E bwana, karibu sana tuzungumze soka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Kama kawaida, leo nimerudi tena, niko na brother hapa Dominic Salamba, tunazungumzia kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, ambapo tumeona mambo mengi kabla ya mchezo huu. Uwanja wa Sokoine pale Mbeya umefungiwa na pia tukashuhudia kwamba kulitoka barua ambayo taarifa kwa umma, taarifa ambayo ikisema kwamba Tanzania Prisons wameuchagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora kwa ajili ya mechi zao. Baadaye tena tukaona bodi ya ligi imetoa taarifa kwa umma kwamba mchezo huo utachezwa pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Young Africans wameshasafiri na tumeona taarifa Tanzania Prisons wakiwa wanaelekea pia kwenda kwenye mchezo huo. Niko na brother Dominic Salamba hapa, tutazungumzia hayo yote. Maoni yako tuachie hapo chini, itakuwa ni vizuri kabisa. Brother Dominic Salamba, habari?
Sana za kwako.
Mimi niko shwari kabisa.
Ndio.
Mchezo wa Tanzania Prisons Young Africans, tumeona mambo mengi kabla ya mchezo huu. Kwanza kufungiwa kwa uwanja wa Sokoine pale Mbeya ndio kitu ambacho kilianza kuwa story kubwa siku chache kuelekea mchezo huo. Baadaye Tanzania Prisons kuchagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Baada ya hapo bodi ya ligi imepanga mchezo pale Dodoma. Kuna sintofahamu kama hizi. Hapo tukianzia, ni nani ambaye unaona hapo ana makosa?
Kwanza sidhani kama kuna makosa, sidhani, isipokuwa tu mimi kitu pekee ambacho nimekuwa sijafurahishwa nacho ni tabia ya kufungia fungua. Fungia fungua imekuwa sio nzuri, na wakati mwingine ndio inakuwa inatengeneza chaos. Kwa hiyo kama ni chaos ambazo zimetokea, msababishaji atakuwa ni bodi ya ligi. Sababu tumekuwa kuna hizo mara kwa mara tunashindwa kupata specific sawa criteria ambazo wanakuwa wanazitumia. Kwa sababu tumeshashuhudia mara kadhaa uwanja unafunguliwa, baada ya siku 5 unafungua tena, unafunguliwa, unafungua. Kwa hiyo inapelekea watu wa soka na wadau kuweza kuwa na dhania nyingi ambazo wakati mwingine inaweza kuwa ziko sahihi au sio sahihi, lakini wewe ndio unatengeneza mazingira ya kufanya watu wewe na hayo mawazo. So ukiangalia mchezo umekuja, uwanja umekuja kufungiwa, zilikuwa zimebakia siku chache kabla mechi kuweza kufanyika. Na tunafahamu Mbeya hakuna kiwanja kingine ambacho pengine kimesha tayari kinakidhi vigezo vya bodi ya ligi ambao ndio wasimamizi wa mpira pamoja na watu ambao wanakwenda kutoa leseni. Kwa hiyo badala pale Yanga wakawa wanaendelea kusubiri kwa sababu tayari uwanja umeahirishwa na wao sio wenye mchezo. Kwa hiyo hata watu wanavyohusisha Yanga inakuwa ni kama kuonea tu au kama kutafuta kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo Tanzania Prisons wao baada ya kuselect uwanja mwingine ilitakiwa waweze kunotify mamlaka kwa maana bodi ya ligi, na wakisha notify wasubirie approval. Sawa, kwa sababu unatakiwa ukishaona uwanja wako umefungiwa unatafuta uwanja mwingine. Ukitafuta uwanja mwingine kwa maana kufanya mawasiliano na wenye kiwanja, unawasiliana na bodi ya ligi kwamba nimepata uwanja. Baada ya kupata uwanja unasubiria wao wafanye approve kuweza kukwambia huo uwanja uko sahihi au hauko sahihi, kwa sababu anayejua kiwanja kipo sahihi au sio sahihi kwa mujibu wa taratibu ni bodi ya ligi kushikana na watu ambao wanakuwa wanatoa zile license za hivyo viwanja. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema nimechagua pengine uwanja wa Liti Singida, alafu bodi ya ligi kumbe katika rekodi zao ule uwanja una matatizo, unatakiwa ufanyiwe marekebisho. Unaona? Kwa hiyo nafikiri wao baada ya kutoa taarifa ya kwamba wamechagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, sidhani kama walipata approve kutoka kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo kufanya wao wakaendelea kwenda wapi? Tabora. Lakini Yanga hatakiwi asikilize kauli ya Tanzania Prison. Yeye ana kwa sababu mchezo ulikuwa mpangiwa Mbeya Sokoine umeahirishwa, atakayempa taarifa ni bodi ya ligi. Kwa sababu ule mchezo namba fulani namba 30 ambao ibidi upigwe katika uwanja pengine wa Sokoine Mbeya, uwanja umefungiwa, kwa mchezo huu umehamishiwa na kwenda katika uwanja fulani. From there wao ndio wanakwenda. Kwa Yanga alikuwa amekaa anasubiri directives za bodi ya ligi. Baada ya directives ndio angeweza kureact whether ni positive au negative. Kwa hiyo halikuwa issue ya chaos, isipokuwa tu watu ambao kuitengenezea na Tanzania Prisons wakajikuta wanafika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pasipokuwa na approve ya nani? Ya bodi, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na taratibu. Lakini kingine cha kujiuliza, je, hawa Tanzania Prisons katika viwanja katika kama ligi ijaanza, manake unapendekeza uwanja wako namba 1 na uwanja namba 2. Sawa, kuna kama Yanga uwanja wao nafikiri ni Benjamin Mkapa, uwanja wao mwingine nafikiri ni Mwenge pale. KMC ndio uwanja wao wa pili. Simba na Benjamin Mkapa ana Mbweni kule. Sawa, ndio uwanja wake Jenerali Isamuhyo uwanja wake wa pili. The same na Azam anakuwa na hivyo. Kwa hiyo kila timu. Kwa hiyo ukiangalia hawa Tanzania Prisons uwanja wao wa pili ulikuwa ni uwanja wa Dodoma, Jamhuri Dodoma. Sasa why leo waweze kumove kwenda wapi? Tabora. Lakini unakuwa Tabora ukiwa na approve ya nani? Sawa eh? Unaweza kusema okay, uwanja wa Tabora ulikuwa umefungiwa, sasa ulifunguliwa. Ulifunguliwa kwa mechi zipi?
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuviangalia. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni sawa kuna makosa ya bodi ya ligi kwa hii tabia ya mimi nimekuwa siafiki ya ufungua, nikwambie unafungua unafunga sio nzuri, lakini pia Tanzania Prisons inatakiwa wasubirie kauli ya mwisho ya bodi ya ligi pengine ndio waweze kwenda kule ambako wanataka kwenda, kuliko leo wanakwenda na watu wanaweza wakaichukulia kama pengine wameonewa na nini, na baadaye inakuja kuzua maswali mengi na kuja kutoa excuse hata kwenye matokeo kwa pengine walifungwa kutokana labda na kuwa na safari ndefu kwenda sehemu fulani, lakini hiyo safari wakati mwingine zilikuwa ni unnecessary. Kwa ni vema tukawa tunafanya taratibu ambazo zipo kwenye mpira ili hata kesho kesho kutwa ukija kulalamika uonekane una genuine reason kutokana na kile kinachoweza kutokea.
Kulikuwa na taarifa kwamba hawa Tanzania Prisons tayari walishasafiri kwenda kule mkoani Tabora. Kuelekea kwenye mchezo huo, pengine ikitokea wakipoteza inaweza ikawa sababu hiyo.
Sasa hiyo itakuwa ni sababu yao wenyewe, kama nilivyokuambia kwamba umetangaza kwenda Tabora, sawa, kwa ruhusa ya nani? Umepata approve ya nani ambapo unaweza kupatia approve? Ndio jambo la kwanza la kwanza kujiuliza. Kwa hiyo wao wamekwenda Tabora kwa approve ya nani? Yeah.
Na kwa upande wa mchezo wenyewe, labda pengine Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, tegemeo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Nafikiri mpaka sasa kwanza ni mechi yenye tension. Kwa sababu tu kitendo cha kutoka Dodoma na kwenda Tabora, manake ilikuwa ni mechi ambayo wanaitaka sana. Kwa sababu nilikuwa nakwambia uwanja wao ulikuwa ni Sokoine. Hawakutaka kwenda Dodoma. Wanakwenda wapi? Tabora. Lakini pia ukiangalia alama zao hazilizishi. Hawapo sehemu nzuri. Wametoka kutoka sare dhidi ya Azam. Na siku zote tunajua hizi mechi za Simba na Yanga na timu nyingine zitakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi sana, itakuwa ni mechi ngumu ambayo wakati mwingine inaweza ikawa ina notions za kwamba Yanga wanapendelewa kama vimeanza kuzungumzika, wakati si kweli. Watu Yanga anapendelewa, kila akizungumza Yanga anafuata utaratibu, akalii kimya mambo yake yote. Kama kuna haki yako, hata kama ziko haki zako 100, dai mara 100 zote ndio haki zako. Sio una haki 10 mpata moja akasema basi natosha. Una wajibu kudai haki zako zote. Kwa hiyo kitaka kunaonyesha kwamba Yanga anapendelewa, Yanga akisema anasikilizwa. Kwa hiyo naye wataingia nayo na wao pia kwamba ni watu ambao wameonewa, wametoka Tabora, wametoka Mbeya, wamekwenda Tabora na Dodoma. Kwa hiyo itakwenda kuongeza mvutano na wakati mwingine kutengeneza yaani ukinzani ambao utapelekea mechi kuweza kuwa ngumu sana. Na kwa sababu tayari wanakuwa wanajua kwa mechi ambayo pengine tunataka tunaandaa mazingira ya kutaka kufungwa. Kwa hivyo kisha kuanza kuingia kama hivyo, maana ukiingia unakuwa una assumptions nyingi ambazo wakati mwingine sio sahihi.
Kwa upande wa kikosi cha Young Africans, pengine inaweza ikawa ni mechi ngumu kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa na majeruhi.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia kweli nyota wao wengi wanazidi kupungua. Leo tunazungumza Jobu kwenye kikosi hayupo, Mzize muda mrefu hayupo, Pacome naye bado hajakuwa vizuri, Okwasi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini kwa kikosi ambacho Yanga wako nacho uwezo ukasema kumkosa Pacome au Mzize sawa au Diarra ndio kumekufanya upoteze zile Tanzania Prison. Kwa sababu una nyota wengine wengi wenye kariba ambao wanaweza wakapambana wakupatia matokeo. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kujiandaa, yani sio excuse. Kwa sababu kama yani Yanga tu kuwa tu Yanga, maana yake una quality players ambao wako nao ambao wanaweza wakacheza mechi yoyote ya ndani. Pengine kidogo ukitoa pengine Simba na Yanga labda na Azam, lakini mechi nyingine zote wanaweza kucheza. Kwa hiyo ni wao tu wenyewe kuweza kuangalia waingie na approach gani, na kwa sababu ni mechi muhimu sana kwao, ukizingatia kwamba badala ya hapo wana mechi dhidi ya Azam ambao ni 50-50. Kwa hiyo lazima hakikisha kwamba wanapata matokeo ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza ku maintain gap la alama ambalo wako nalo dhidi ya Simba ambao kimsingi ni kama wanakuja kwa kasi kuja kutafuta kuweza kuwa challenge Yanga katika swala zima la ubingwa.
Nini wakifanye sasa hivi kuzingatia kikosi chao kilivyo kuelekea pia mchezo unaofuata, maana wana mchezo wa dabi ambao ni mgumu, Benjamin Mkapa akitoka kwenye mchezo huu ambao pia una tension.
Nafikiri kubwa ni mwalimu yeye kuweza kujua atakuwa ameiangalia Tanzania Prisons ameiona. Kwa hiyo ni kuweza kuangalia tunasema ile nini selection of the player. Wakati mwingine lazima ujue kuwatumia wachezaji wako kulingana na mazingira unayokutana nayo. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza kwa Mkapa, kuna wengine wakaenda Jenerali Isamuhyo, wengine wakacheza Sokoine na maeneo mengine. Kwa hiyo kwenye mechi za mikoani za namna yake wachezaji wake, kuna namna yake kuweza kuwa na kasi yake. Kwa hiyo ni kuweza kuwa na good selections ya wachezaji, lakini pia kuingia na approach ambayo itawafanya waweze kuwa dominant Prison, sababu obviously Prison wataingia kwa nguvu, kwa nguvu sana. Mechi ambayo itakuwa ina matumizi makubwa ya nguvu, mechi ambayo itakwenda pengine kutoa kadi nyingi za njano na hata nyekundu. Kwa hiyo mechi kama hiyo lazima uwe na watu ambao wanaweza wakacheza katika hiyo momentum ya namna hiyo, hii pengine kuweza kusekiwa alama tatu, lakini pengine inaweza katokata mvua, sababu ni kipindi ambacho tuko kwenye muda wa mvua hazitabiriki. Kwa hiyo uwe na huo utayari. Kwa hiyo uwe na watu ambao wanaweza wakapambana katika mazingira hayo, hii pengine waweza kupatia alama tatu.
Kumekuwa na umezungumzia hapo sasa hivi kama notion watu wasema Yanga inapendelewa. Kutokana na ratiba unavyoiona, tunaweza kusema Yanga ndio timu ambayo yenye ratiba ngumu kwa mwezi huu?
Ndio mia tatu ambao wanasema Yanga inapendelewa, mimi nawashangaa. Yaani wanatumia kigezo gani? Yanga ana ratiba ngumu sana katika kipindi hiki. Ana ratiba ngumu sana. Ngumu ngumu sana, lakini bado wameweza kusecure. Lakini wakati mwingine unapokuwa mkubwa lazima ukutane na mazingira mazito kama hayo. Yaani hiyo inaonyesha au inadhihirisha ukubwa walionao kwamba wanaweza wakapambana katika mazingira yoyote. Ratiba yao ni ngumu, lakini kwa kundi ambalo wako nalo bado wanaweza wakamanage, kwa sababu wanaweza kusafiri kwa wakati, wana watu ambao wanaweza wakacheza. Kwa binafsi naamini kwamba katika mechi ambazo wako nazo watavuka salama, kwa sababu hata baada ya Azam tarehe 15, tarehe 19 tena na TRA. Kwa hiyo ni mechi ambazo zipo karibu karibu, lakini mechi ambazo ni nguvu na za kusafiri, kwa sababu unatoka Dar es Salaam unakwenda Karatu kukutana na TRA, umbali mwingine mrefu, lakini wakati huo umetokea Dodoma. Kwa hiyo na wanawake ingekuwa vyema labda umetoka Dodoma alafu unaingia Karatu, lakini unatoka Dodoma, Dar es Salaam, Karatu tena.
Kama hatupoteza alama yoyote, tunaweza kusema safari ya Yanga kuvuna ubingwa ni nyepesi?
Hapana, hizi ni marathon. Ndio kwanza raundi ya kwanza. Ndio mechi ya kesho, maana yake unazungumzia mechi ya 13 kasikosei. Mechi ya Azam 14, ya 15 TRA, bado na mechi nyingine 15 katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo bado huwezi ukasema kwamba njia ya ubingwa, lakini inakuonyesha kitu kwamba wana at least matarajio ya kuweza kwenda kusecure ubingwa ambao wako nao.
Neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka, Brother Dominic?
Nafikiri leo niwaambie kwamba mpira ni mchezo ambao unaongozwa kwa kanuni na sheria. Kwa hiyo mtu akitokea akaona kuna weakness na akaamua kudai kanuni ziweze kufuatwa, sio anapendelewa au sio anadeka, kwa sababu kanuni ziliwekwa ili ziweze kufuatwa. Kwa hiyo wanachokifanya Yanga ni kuweza kuhakikisha kwamba kanuni zinafuatwa ili mpira uweze kwenda katika misingi ya mpira. Kwa hiyo wakidai hata mara 30, kama wana haki ya kushinda, wakishinda wameshinda si kwa sababu wao ni Yanga, wameshinda kwa sababu kanuni ilikuwa iko upande wao. Hiko ni jambo la msingi la kuangalia. Kwa hiyo kuna haya mambo ya notions ambazo zinazungumzika, hizi tu ni kutaka tu kuaminisha watu kwamba Yanga sio bora na pengine anachukua bingwa katika mazingira ambayo sio. Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikipata mazingira magumu ni Yanga, lakini bado anaweza kupambana nayo na kupata matokeo. Kwa hiyo cha msingi tuangalie kanuni, lakini pia timu zisajili na ziwekeze katika vikosi, lakini sio maeneo mengi nje ya kiwanja.
Mimi nikushukuru sana kwa time.
Asante sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza leo na tumezungumza vingi sana kuelekea mchezo wa Young Africans, Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, kwa sababu Tanzania Prisons yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo pale Jamhuri Dodoma, ambao utachezwa siku ya kesho, na bila shaka itakuwa ni usiku kwa taarifa ambayo tumeisoma pale wote kupitia taarifa kwa umma ya bodi ya ligi. Tulichokizungumzia hapa, basi tuachie comment yako hapo chini, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa pale kwenye Instagram, Facebook, TikTok, tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.